Zimbabwe imeadhimisha miaka 38 ya uhuru wake, ikiwa ni mara ya kwanza kwa taifa hilo linasherehekea siku hiyo bila kiongozi wake wa miaka mingi Robert Mugabe aliongoza taifa hilo kwa miaka 37. Maadhimisho yamefanyika ikiwa imepita miezi 5 baada ya rais mpya Emmerson Mnangagwa kuapishwa. Ingawa ni utamaduni usiozoeleka kwa wananchi wa Zimbabwe kusherehekea siku ya uhuru bila kushuhudia picha za Mugabe zikitamba kwenye mabango, vituo vya televisheni na nyimbo za kumsifu, lakini wameliweza kutokana na mwelekeo mpya wa kisiasa uliochukuliwa na Rais Mnangagwa. Kiongozi huyo mpya ambaye ameahidi kuendesha uchaguzi huru na haki hapo baadaye mwaka huu, amekuwa akizunguka huko na kule duniani kualika wawekezaji na kuelezea mikakati yake mipya ya kuijenga Zimbabwe. Zimbabwe iliyokumbwa na vikwazo kutoka kwa mataifa ya magharibi imeshuhudia ikianguka kiuchumi, huku sarafu yake ikitajwa moja iliyopoteza thamani katika soko la kimataifa kwa kiwango cha hali ya juu. Hii imesababisha pia masoko ya ndani kuporomoka, huku wafanyakazi wa sekta za umma wakikabiliwa na wakati mgumu kutokana na kupanda kwa gharama za maisha. Maadhimisho mwaka huu yana maana kubwa kwa wananchi wa Zimbabwe, na ndio maana wakati akihutubia kwenye uwanja wa michezo wa Harare, Rais Mnangagwa alisema hii ni mara ya kwanza kwa nchi hiyo kushiriki siku hiyo ya uhuru bila utawala wa rais wa zamani Mugabe, ambayo ina umuhimu wa kihistoria na kumaanisha nchi hiyo imeingia katika mfumo mpya wa kisiasa. Aliwahimiza Wazimbabwe wote wanaoishi ndani na nje ya nchi washirikiane katika kujenga upya uchumi wao ulioathiriwa vibaya na vikwazo vya nchi za magharibi na usimamizi usiofaa.